Niwafundishe nini maana ya mbunge. Mbunge ama rais, mwajiri wake ni mwananchi. Nyie wote mlipaswa kuingia ndani ya bunge, lakini kwa sababu hatuwezi kuwa na nyumba kubwa ya kubeba watu milioni 64 mpaka 70, miongoni mwetu tunakuja kushindanishwa. Mumtafute mtu mmoja atakayekenda kuwawakilisha nyie katika mambo yenu ya maisha, mipango ya maendeleo, afya, elimu na future ya watoto wetu na future ya wazee wetu na future yetu tutakapokuja kuwa wazee. Maana yake kiinua mgongo, kikokotoo, maisha ya polisi ya kistaafu, maisha ya nesi, maisha ya daktari, mtoto wetu anavyokuwa huyu ataishi wapi, miji kupanga, ndio kazi ya mbunge. Peoples. Sasa badala yake CCM ina wabunge ambao kazi yao ni kumpigia Samia makofi. Mbunge anapaswa kuwa tayari kufa kwa ajili ya watu wake. Yaani kama nyie mnapigwa risasi, mbunge anatakiwa akae mbele aseme you don't kill my people, labda uniue mimi. Yaani mbunge ni kama mama anavyojifungua mtoto alafu aje mwizi atake kumnyang'anya mtoto, mama atakufa na mpigania mtoto. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi hawana sifa hiyo kwa 1%. 1%. Na nchi hii inaendelea kuwa maskini kwa sababu hatuna wawakilishi wanaojali maisha ya watu. Ndugu zangu, mmeona tumekuja na helikopta, mkutano wa 6 huu. Tumeanza hii kazi siku 4 zilizopita toka Jumamosi. Na kesho tunaanza saa 3 asubuhi. Tunaingia jimbo la Hanang. Tutalala Kateshi kesho, mkutano mkubwa kama huu. Tutafanya mikutano 135 majimbo 35 ya kanda ya kaskazini, mkoa wa Tanga, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Sio kazi rahisi. Nisikilizeni mniamini. Kukaa huko hewani kuanzia asubuhi mpaka jioni sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Ni kazi ya mashaka sana. Kila mara wazazi wanakuwa na wasiwasi. Mama anapiga simu kila mara. Mwanangu ujambo? Mama, mbona salamu zimekuwa nyingi? Anajua huko kwenye helikopta. Bahati mbaya yake hiyo, anakuja mchungaji anasema Bwana aliitwa na Bwana ameitwa na jina la Bwana libariki. Bahati mbaya yake. Na ni gharama kubwa kweli kuzunguka na helikopta. Lisali moja la helikopta ni karibu milioni 12 ya Tanzania. Ukichukua hela ya kukodisha, hela ya mafuta, gharama za vijana, ni almost milioni 12. Kwa nini tunatumia hiyo pesa kufika Mbulu vijijini katika maeneo yote muhimu? Ni kwa sababu wito tuliobeba una maana kubwa kama tukijadili pamoja, mkatuelewa, mkafanya kazi ya kulibadili na kulikomboa taifa hili kuwa kazi nyepesi. Mimi nilikimbia nchi. Mimi nilisikia sauti ya Bwana, Lema, chukue mama na mtoto, toke Tanzania uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, ukae huko mpaka nitakapokuita. Siku moja mwenyekiti, mimi people, mimi nikasema, ninamwambia mke wangu tunaondoka, nimesikia sauti ya Bwana. Mwambie basi na mwenyekiti. Nikamwambia anaweza akamwambia na mwenzake huyu. Mimi nikakatwa kichwa, nikakimbia. Nikakimbia, tukakamatwa Kenya, Kajiado, na komando wa Kenya kwa amri ya Rais Uhuru. Nikajua ni maisha. Kaambia mke wangu, sikiliza, nikirudishwa Tanzania naenda kuuawa. Wewe usirudi. Nenda mbele, utakutana na Mungu, saidie kulea watoto. Maisha magumu. Mwenyekiti baadaye naye akawa anataka kula Kichwa, naye akanikuta Nairobi. Nikampokea. Nikamwambia bro, sasa mbona ulitufundisha hii kazi inakuwaje? Yeye akaenda Dubai. Lissu akataka kuuawa, akakimbilia ubalozi wa Ujerumani. Akakimbilia Ubelgiji. Kaenda Ujerumani, Ubelgiji, mimi nikaenda Canada, mwenyekiti akaenda Dubai. Baadaye sauti ikanijia, Lema, yule aliyekuwa anatafuta roho yako na watoto na mama hayupo, yuko Chato. Sasa unaweza kufikiria kurudi nyumbani. Peoples, peoples, sasa nafikiria kurudi nyumbani. Wakamkamata bosi, bosi akapewa kesi ya ugaidi. Nikasema Mungu, nafanyaje hapa? Kumbe bosi ndio anakwenda kufungua milango. Bosi akatoka jela, akaenda kukutana na rais mpya, akafanyika maridhiano, tukaambiwa sasa, akatupigia simu, sasa mnaweza kuja nyumbani. Tukaja nyumbani. Tumepitia mapito mengi. Mwenyekiti ameshakuwa mfungwa, amekuwa mahabusu wa muda mrefu, amelala vituo vya polisi vingi, amekoswa kuuawa Arusha. Mimi na yeye tumepigwa bomu, amekufa watu watatu, watano. Mimi nimekosa kuuawa Makuyuni, nimeenda polisi mara 150. Nimeenda mahakamani 2015 mpaka 20, achana huko nyuma, mara 4 kila mwezi, miaka 5 mfululizo. Hatukuweza kufanya biashara, maisha yalikuwa na magumu mpaka tukakimbia nchi. Lakini bado hatujakata tamaa, tunaendelea kuubeba uwito tuje mbele zenu. Tunabeba uwito kwa ajili ya watoto hawa, sababu nyie hamwelewi. Nyie bado mmechagua CCM kwa pombe na nyama. Nyie bado mmechagua CCM kwa uniform, kwa t-shirt, kwa kaptula, kwa kimalapa. Tunaongea kwa niaba ya watoto. Hawa watoto watakuja kuchapa makaburi fimbo. Walikuwa wapi wazazi wetu wakati nchi inaharibika? Walikuwa wapi wazazi wetu wakati nchi inakuwa maskini? Watu leo ni maskini, hali ni mbaya. Vijana wote wameishia kuwa madereva bodaboda, hakuna viwanda, hakuna mashamba, hakuna uchumi. Dada zetu wote wanakwenda mjini, wanakuwa madada poa, machangudoa. Hali ni mbaya. Wote hapa nyie mmevaa mitumba nyie. Mnajitia moyo, hii nguo ya original. Chupi ya mwenzako iliyovaliwa Ulaya haiwezi kuwa original. Huo ni umaskini man. Umaskini. Dar es Salaam watoto wa kike wadogo wanashikwa wa chuo kikuu, wanakamatwa, wanauza miili yao. Msiwaite machangudoa, waombeeni rehema kwa Mungu. Wanalazimishwa na umaskini. Vijana wanaamka asubuhi hawana cha kufanya, wanakunywa pombe asubuhi, wanatoa lock. Leo nchi hii vijana wanaoumwa figo ni kati ya miaka 15 40. Kuna wagonjwa wengi wa figo na maini, watoto wadogo, kwa sababu ya pombe. Kwa umaskini umefanya wamepoteza matumaini, wamekuwa walevi, wanakula madawa kulevya, dada zetu wamekuwa machangudoa. Alafu mnacheka na CCM. Shindwa wewe. Mtumishi wa Mungu mliomba hapa, baadaye mnaenda kanisani mnaanza kukemea umaskini kwa jina la Yesu. Mimi Yesu kanituma leo niwaambie, umasikini haukemewi kwa jina la Yesu. Kemea CCM. Umasikini unakemewa kwa kazi, mipango mizuri ya uchumi na maarifa. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Hali ni mbaya. Tumetoka Bashnet. Bashnet kuna ziwa la chumvi. Nchi hii inaagiza chumvi Kenya ya zaidi ya bilioni 30 40 kila mwaka tunaagiza chumvi Kenya. Kahana kuna chumvi, Bashnet kuna chumvi. Acheni upumbavu nye CCM. Fungua kiwanda cha chumvi Bashnet, zuia chumvi kuingia. Watu watapata ajira, chumvi itakaouzwa itatoka Manyara, watu watapata kazi, watapata ajira, watu watakuwa matajiri. Hapa Hanang CCM wameua mashamba ya ngano. Leo tunaagiza ngano ya bilioni 600 mpaka 700 kila mwaka. Ukraine na Warabuni.
Hanang' kulikuwa kuna mashamba ya ngano. Nafco, asante, asante kamanda. Nafco. Nafco, asante sana. Yalikuwa ni mashamba ya partnership ya Wakanada na Watanzania. Nyerere amekufa, mashamba yamekufa. Leo tunaagiza ngano ya bilioni 900, 1000 Canada, Ukraine, Uarabuni. Mmeua mashamba ya ngano. Ungefanya kilimo cha ngano Hanang', pesa bilioni 700 ikawa inabaki Hanang'. Hanang' ingekuwa kubwa kuliko Dar es Salaam. Wapumbavu wa CCM. Na CCM kama mko hapa, nikiwaita nyinyi wapumbavu mjisikie vizuri, kwa sababu nataja sifa yenu ya msingi. Peoples, Manyara yote, mwenyekiti alivyokuwa hewani Mbulu. Ndugu zangu, Manyara yote inaota kila kitu. Inaota mbaazi, inaota uwele, inaota ulezi, mahindi, alizeti, inaota mchele. Ndugu zangu, alizeti nchi hii, serikali ya Chama cha Mapinduzi inaagiza mafuta ya chakula zaidi ya bilioni 700 kila mwaka kutoka mataifa ya nje. Nchi hii Babati, Manyara yote alizeti inaota, Katavi inaota, Songwe inaota, Njombe inaota, Mwanza inaota, Kagera inaota, Mbeya inaota, kila mahali inaota. Wameshindwa kutoa mikopo, mikopo ya kimiradi. Unampa mkopo hela leo, unaanza kudai mkopo wake baada ya miaka 5. Alime kwa uhuru, ananunua matrekta, unaondoa ushuru, anatengeneza, analima. Viwanda vya mafuta vinatengenezwa. Viwanda vya mafuta vikitengenezwa kwa kanda 10, kiwanda kimoja kinaweza kaajiri zaidi ya watu 3,000. Viwanda 10 ni watu 30,000. Ungetoa bodaboda barabarani. Magugu hapo kuna mchele. Mchele wa Magugu ni best rice, ni mchele bora duniani. Ule mchele unaishia Arusha, unaishia Dar. Ukichukua mchele wa Magugu leo ukapeleka Marekani, kilo moja ni dola 10, dola 8. Dola 10 kilo moja ni karibu shilingi 25,000 Tanzania. Maana yake gunia la kilo 100 utauza Marekani milioni 2,500,000. Ungekuwa na serikali makini, ingeenda kwa wakulima wa Magugu, ingewaambia chukueni mitaji hii, lima mashamba eka 100,000, 200,000, 300,000. Weka kiwanda cha kupaki mchele, weka truck ya kupeleka mchele Arusha, weka kwenye treni, peleka Tanga bandarini, peleka Marekani. Mchele ambao umepaka unatoka shambani umetumia shilingi 1,000 kilo, unaenda Marekani unauzwa shilingi 25,000 kilo. Usinge kuwepo na mama ntilie wala bodaboda Manyara. Vijana wote wangeajiriwa mashambani, wangelipwa mishahara, wangepewa bima ya afya, wangepewa mikopo na familia zao zingekula bata.